Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. Show some love, show some support manze. So walai, hey, leo nikigo through the internet thinking of what video to make next ama gani ni upload, nikakumbuka kitu. Kuna time, hiyo time Toxic Lyrikali alikuwa amesema two term. Niliendanga hapo nikasema, ah, huyu jamaa amekanjwa tu 50K nini nini, ndiye ende hapo ageuzie an entire country, ageuzie all his people, which by the way I still condemn that move. That was still a bitch move. But however, I'm someone who's not afraid to eat their words. If I was wrong, I was wrong, manze, na nakubali hapo and we move forward, eh? We learn the way forward. What's important is kujua the real truth, manze. Na saa hapo, yeah, I said alijengwa 50K. I was very wrong hapo. I was very, very wrong. Niko na msee hapo, an interior source, dai kusema ni nani, siwezi sema, siwezi muexpose, but a very close source to mbogi ya Toxic Lyrikali. Huyu jamaa alinishow, hey, figures zenye walijengwa wasee, juu hata hawakuwa wanaandikia check ati Toxic, walikuwa wanapatia team yake. But damn, figures zenye walijengwa, hey, hey, it was crazy, it was crazy, but still bado na condemn your move manze. Hakufai kuwa na any amount of money yenye unafaa uchotewe unageuzia Wakenya wenzako at a time like this manze. Vitu zingine they should be bigger than you, man. Hiyo bado I'm still condemning that move and all that shit. Like, si kitu poa bado, it's still something fucked up. It still shows us that you would rather side with them than with us. Now you're just out here looking after yourself only, which hiyo imekuanga tu default Toxic Lyrikali trait. Like tumejuanga tu hiyo movingi hivyo, niggas always looking after himself, not even his people, not even his friends. Magoons walikuwa na yeye down, tuliona hapo video imeleak wakimwongelea chafu. Like even the niggas wa Kayole, they don't even mess with him to that degree because wanajua the nigga is kind of snaky, and hiyo tu I guess tu ni personality yake, hawezi change msee. But manze, hizo figures walikanjwa, nakwambia msee, hey, damn, like sijui ilifika almost point two, point two, yeah, 1.2. Na kumbuka ni team, like hawakuwa ati wanajenga individual. Na Dyana Cods pia alikanjwa hiyo, but anyway, acha tuongelee Toxic Lyrikali kwanza. Kumbuka ni team, si ati ni one nigga, ni an entire team, so kuna venye itasplitiwa like 15 sides, but bado tu hiyo at least 100 Gs manze, 100 Gs, 100 Gs uko fine. But sasa imagine ushasema hapo two term, unaona hata vile aliingia hapo ameshika mic amesema mbio mbio akitetemeka, two term. Yeah. One time tu juu nikaa hapo akiwa hapo kwa ofisi, Ruto aliinsist manze, lazima whatever happens make sure mmesema two term. Wewe na Cods nini nini, nikaa alikuwa ame make sure ido natoa ni au wenyewe kufungua mdomo kubanja two term. And yeah, we saw what happened. Nervously he said it. Cods pia, yeah, wote wali sell out. But still manze, 400 Gs, is it really worth it manze? I don't know manze, mi sidhani ninge sell out ass yangu for 100 Gs. Kwanza hiyo nini ya an entire team. Hey, like there's so many things, there's so many ways you can make money with the Toxic Lyrikali brand. Au maniga sijui mbona wamedi hivyo. Like yo plan nilikushow ya Hustle Sasa, where I was just showing y'all vile an independent artist unaweza make music. Yo, where you go, you drop an album but you have like 500 fans when uko sure lazima watastream ngoma yako juu wamekutii. You've been dropping consistently for 2-3 years. Uko tu na wasee wako wenye wamesubscribe kwako, wanakufollow pia IG, they are fans of yours, na unauza thao. Out of all 500 hata wanunue for so wafike thao, hiyo ni half an M manze, half an M uko nayo, half an M bro. Like damn, no tax, no nothing, junior Hustle Sasa hiyo unaicollect tu hivyo vile iko, half an M kimchezo mchezo, na hiyo ni with one project. Haujaweka hapo merch, haujaanza kuuza merch, haujaanza kuuza ma products zenye mnaweza make.
Mnaweza approach literally any company ya makladi waambie, "Tunadai tupige na nyinyi collaboration fulani, tuanze kutoa hizi matoja, the toxic jeans, matoxic jeans hapo, waanze kuziprint nini nini." Like any brand ya nguo watakubali hiyo idea, au ni wase mnaweza approach na shit kaa hiyo, utauza majeans, utakafunga manze. Like the way to make money is not always crowded. Si lazima hii narrow way manze, kuna ma opportunities mingi sana zinafunguka kwako, especially kawe ni msanii mbigi hivi, umemake jina out of nini, out of being the hero, the voice of the ghetto nini, alafu tena unaenda unasell out. Hiyo ni upuzi manze. There's so many other ways you can make money instead of selling out your people. But the main reason I'm making this video enyewe ni kuagree, man, hizo do alikanjwa, hey, damn, it was a big bag. It was really a big bag. Like, I take back the 50K that I said, but ukiangalia in the large scale, I wasn't that wrong. Juu mi nilisema alikanjwa 50K, me thinking alimkanja yes solo, but kawa alikanja team a 1.2M, team ya wasee ka 15, hiyo tuna assume kila mtu alitoka hapo na so depending on how important you are to the team. Obviously manager ndiye atatoka na do most, tena after manager ndio saa maybe msanii, tena hao ma stylist, masijui nini nini nini, but watagawana tu however waligawana. Dyana Cods pia, hebu tuende kwake for a bit. Yena sidhani walimkanja 1.2, hata kama wali underestimate value yake, but kuna venye unaweza ingia tu YouTube ucheki numbers nini nini nini. Niko sure Ruto aliulizia tu wamtafutie the hottest artists sahi wenye wako na clout mob, male na female, the young ones, ma Gen Z. For some reason Dyana Cods huwa anapass ka Gen Z, which ni sawa tu manze. Mi niliambia age is just an illusion. And I guess she has the numbers juu of late amekwanga na mahit kadhaa. Kuna hii ya Toxic, kuna hii yake na Munga pia inakaa inaenda kupiga numbers decent. Kuna hii yake na Wadaglis though ili flop. Kuna Set It, of course. Like Dyana Cods amekwanga na manamba, so naelewa mbona msee kwa timu ya Ruto unaweza fikiria this is an influential female artist, but they made the wrong choice manze. Dyana Cods ana influence, hiyo influence a certain type of girls, wale wanajiona maratchet, mabad girl, hao wageto geto, au solo ndio Dyana Cods ana influence. But anyway, yeah, this the video manze. The nigga touched a M, even though haikuwa yake, it was a team, still shout out manze. The nigga touched a M mapema into his career hivi. Achana na ile M ati tuna collectively ati hii bag plus hii plus hii, achana na hiyo, like touched an M in one bag, ile unaletewa, ndo hii mita. Hey, that's a big deal manze. Shout out to the nigga, even though ananibo as a person na standpoints zake na ngoma zake pia ziko chini, but this video is not about that. So for today we give the nigga his flowers manze, ama ni aje? Yeah, Music Mojojojo out.